To create. Aliumba akitumia neno. Unaweza ukaumba future ukabadilisha mambo ukitumia neno la Bwana. Bwana amekupea the prophecies. Unaweza ukaclaim the prophecies. Ameweka neno lake kwa kinywa chako. Alipokuwa anawatoa niliwaambia, anatuma neno ni mjumbe linaponya. Anatuma neno linaleta ukombozi. Kwa hivyo hilo neno, the power of God. So amekupea nini ingine? Yaani mambo mengi ambayo ukiyacombine, amekupea silaha ya kufunga na kuomba. Kwa hivyo wakati unafunga na kuomba kwa imani, amekupea silaha ambayo inaitwa ni kutoa. Amesema pia baada ya kufunga na kuomba, we will pray like never before, fast like never before and give like never before. Hiyo nayo pia ni silaha ingine, na pia nadhiri ni silaha ingine. Hizo zote Bwana amekupea uzitumie, hajakupea uzijue. Hayo mambo yote nimekufundisha, sikufundishi ukuwe good Bible scholar, na kufundisha u apply utoke mahali huko uende level ingine. Sema amen. Ujue ukitembea hivi wewe uko loaded. Silaha zote zile ambazo ziko kwa kitabu na ambazo zile zingine ambazo tume nini, all that knowledge you apply it, inaleta mazao. Unaambia hii hali, kitu ya kwanza hii, wewe nitakuombea number 1, nitakufungia number 3. Watu wengine wanasema sina kazi, na hujawahi chukua hata siku, sichukue siku 3 ufunge na uombe. Kama inawezekana ufunge tu. Hata kama huwezi funga dry, ufunge bila chakula tu. Hata kama utakunywa chai peke yake. Mwambie Bwana hii lazima iwache. Mwingine unasema sijaolewa, mwanaume si ufunge. Mwambie Bwana nafungia hii specific. Lakini tuko kwa comfort zone, too comfortable. Kwa comfort zone hakuna kitu itatoka ya maana. Unakwenda extra mile kutoka kwa mahali pa comfort. Ndio maana mvua ikinyesha, wapendwa wanajifunika blanketi wakati wa morning glory. Comfortable. Wakati unajifunika blanketi, baba yako wa kiroho ameamuka, anaomba. Unapokea roho gani? Who is your father? Yaani yule ambaye ni mzee kukuliko ndiye amekuwa stronger, wewe unalala. Yule ambaye ametembea na Mungu dimensions ndiye ameamka, wewe umekuwa boss. Naomba Mungu atusaidie kwamba utajua hatima yako ni kubwa na unahitaji Mungu zaidi, sababu wengine wametembea naye miaka mingi kukuliko. At least na wewe utembee naye miaka ambao wametembea nayo, nao uone waaminifu ambao wameona. Sema amen. Sema haleluya. Ndio naomba nasema hivyo sababu utakosa morning glory, na utakuja morning glory kulala. Utakuja to travail. Utakuja kumwambia Bwana mambo lazima yachukue mkondo tofauti, kwa sababu utafungia hali zingine ambazo zimekaa pale kama zinakuchekea.